E bwana, movie yetu inaanza hapa katikati ya geto la mchizi mmoja hivi. Huyu mwamba anaitwa Daniel, simu yake inaita na anayempigia simu ni mdogo wake wa kike, anamwambia utume pesa haraka maana mama anaumwa. Da, mshikaji anasikitika ile kinoma noma. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Huku upande wa pili tunakutana na huyu dada anaitwa Selina. Simu yake ikawa inaita, lakini akaogopa kuipokea, kama ameipokea kwa mashaka. Na watu waliopiga simu wakamwambia tunataka pesa. Sasa kuna matapeli wanataka kumtapeli, na ana rafiki yake anaitwa Elena anamtembelea hapa, anamwambia sikiliza, kama vipi tuwaripoti kituo cha polisi? Akasema basi kabla ya kuwaripoti hebu twenzao market tukanunue vitu. Haya, mzigo unatudondosha huku barabarani, tunakutana na mshikaji Daniel, mdogo wake anampigia simu, hivi kaka, wewe unafikiri lini mama atakuja kupona? Nimekwambia mdogo wangu nipo na hangaika huko mjini. Sawa kaka, mama hali yake mbaya, nitakiwa tumpeleke hospitalini. Akakata simu, akaona mdogo wake anamwelekeza lakini hampi maelekezo sahihi. Basi mama utapona tu, kaka atatutumia pesa, yupo kukuhangaikia, sawa. Da, aisee, hali ngumu ile kinoma. Mzigo unadondosha upande wa pili huku. Sasa abiria mwenyewe alikuwa na mambo mengi kama mkojo wa asubuhi. Unaambiwa kwamba mshikaji akawa ameweka simu yake hapo, yani anafanya haraka haraka ili mteja huyu amlipe pesa apeleke kule nyumbani. Huku nako tunakutana na Selina, na yeye amekuja mitaa hiyo, ameacha simu. Sasa simu zinafanana. Mshikaji baada ya kubeba simu yake akabeba simu ya Selina. Selina na yeye akuangalia vizuri, akawa amemaliza hapo, akabeba simu yake akaitia kwenye mkoba huko. Safari ikawa inaanza. Maana simu inaita, vipi? Hii simu yako shosti? Ah, sijui, hii sio simu yangu, haina mlio kama huo. Kucheki ni kwenye begi lake. Hebu tuone, angalia kwenye begi lako. Naona unaweka kamlio ka kizamani kinoma. Kucheki ni simu inaita, lakini anaangalia sio simu yake. Vipi? Mbona unashangaa simu yako? Hapana, hii sio simu yangu. Mzigo unaturudisha upande wa pili huku, jamaa anamsubiri abiria wake. Mara simu inaita. Jamani, na yeye huyu kwani amesahau simu tena kwenye gari, mimi nashindwa kulala. Kucheki ni simu yake inaita. Ah, nibadilishe lini mlio? Ile kutoa simu, simu sio ya kwake. Ah, jamani, hii simu mbona sina simu kama hii? Vipi? Jamani, simu yangu iko wapi? Akatafuta huku na huku, simu hakuiona. Jamani, simu sio nilikuwa nayo lakini itakuwa iko wapi? Akagundua kwamba au itakuwa yule dada ambaye nilimbeba. Basi bwana, akaipokea hii simu, labda ngoja nipokee. Akaambia usikiliza, utume hizo pesa haraka, la sivyo tutakuonesha. Ni wale wale matapeli waliokuwa wanampigia Selina. Temizi anakuja dada. Mshikaji akamwambia, ah, samahani dadangu, naona tulibadilishana simu. Ah, simu yako ninao. Dada akasema, vipi simu yako gani? Mimi simu yangu ninayo. Wewe kaka umekuwa ni kichaa wewe. Hiyo sio simu yangu bwana. Sikiliza, hebu nipeleke mimi nawahi bwana. Unajua kwamba huyu dada anajiuza. Sasa kuna sehemu nitakiwa afike. Hapa napo sasa rafiki yake anamwambia, kwa hiyo inakuwaje hii simu? Hii simu imeipata wapi? Selina haelewi hii simu ameipata wapi. Rafiki yake Elena akamwambia, huenda hiyo simu itakuwa ni matatizo. Basi akaipokea. Mara anamwambia, we kaka, tuma pesa hizo. Ah, jamani, wewe anapiga simu ni nani tena huyo? Basi mida usiku unaambiwa kwamba kaipokea ile simu, anayepiga simu ni dada yake na Daniel. Akamwambia, sikiliza, hiyo simu bwana, hebu tumie pesa kaka. Bidada akachoka, ni simu inaita muda wote halali. Akaiweka simu mbali, akaona hebu ngoja niitoe. Akaitoa simu mbali, akaitupilia mbali huko. Amerudi kulala, lakini unaambiwa kwamba simu inamchosha. Ikabidi tu aende akaiokote simu na apokee. Sasa atafanya nini? Kupokea simu ikabidi aje kwenye CCTV kamera huko. Akagundua kwamba simu huenda aliibiwa huko. Akawa anaangalia akasema, sikiliza, huu mwamba ndo ameniibia simu yangu mimi. Kweli tulikutana naye. Sasa huku kwa mshikaji na kwenye simu inaita. Leo mshikaji amelala zake hotelini kwa sababu yuko na mteja. Yeye anaishiki kwenye kageto kabovu bovu. Mara wanampigia simu, wewe tumekwambia tuma hizo pesa. Jamaa akacheka tu akasema matapeli bwana wana kazi, akatupia huko. Haya, huko nako Helena akamshauri, wewe sikiliza, piga namba yako. Akasema siwezi, lazima nikaripoti kituoni. Basi akasema kwa ajili yako nitapiga. Kweli bwana akapiga. Mwamba anashangaa namba yake, namba anaijua. Eh, wewe halo. Bidada akamwambia, wewe hebu leta simu, wewe mwizi wewe. Mshikaji naye akamwambia, sikiliza wewe dada, wewe ndio utakuwa mwizi. Dada akamwambia, yani wewe usiponipa simu naenda kuripoti. Mwamba naye akasema, wewe usinitanie bwana, sikiliza, uniletee simu yangu hiyo, mimi nataka niwasiliane na ndugu zangu. Mwambie bwana muonani kama vipi. Basi bidada akamwambia, usiponiletea hiyo simu utanitambua. Leo tena dada anapiga simu, anambia wewe dada, naomba tafadhali, yani nioneni huruma mwenzenu, mrudishie kaka simu yake, mimi nitumie pesa, mama yuko hospitalini. Haya, ikabidi bidada Selina amtumie pesa. Sasa mshikaji leo tena simu inaita. Akamwambia, sikiliza, wewe ni nani unapiga piga simu bwana? Sasa leo akawa amepigiwa simu kwamba kuna simu inatakiwa aende kwa sababu simu yake imeonekana. Huku nako kuna huyu mshikaji. Sasa huyu mshikaji anaitwa Frank.
Huyu Frank ni bwana wake na huyu jamaa na huyu demu. Sasa anakuja kudai pesa bwana, anasema sikiliza, nina shida hapa na pesa kama milioni 2 hivi nikaendeleze biashara yangu. Bidada akamwambia hizo pesa sina. Yaani anamsumbuaga dada muda wote. Sasa mshikaji leo hii hapa anaongea na mamake na Selina. Akamwambia mama, sikiliza, Selina yuko nyumbani, kwa hiyo usijali, yuko salama mtoto wako. Sasa ikabidi tuongee naye vizuri, akampanga. Time hizi tena mdogo wake akampigia simu. Mshikaji akamwambia sikiliza, mimi sina hela za kukutuma huko sasa hivi, na wewe umekuta wapi namba? Akasema kuna dada alinitumia, afu dada ameshalipia pesa. Mwamba akasema, amelipia pesa? Amelipia pesa kivipi? Amelipia pesa saa ngapi? Akamwambia wewe usinitanie, mpenzi wako bwana amelipa pesa zote, milioni 20 ambazo mama ilibidi atibiwe. Mshikaji anashangaa, kivipi? Huyu dada ananitafutia nini? Basi bidada huko anakata simu anasema, mama, nilikuwa nawasiliana na kaka, naona amebadilishana simu. Huku nako mshikaji anapigiwa simu na rafiki yake Selina, Helena, anamwambia sikiliza, hebu nakuomba njoo tunakutumia location. Mwamba akasema nikija hapo nachotaka simu yangu. Kweli akatimba hapa, akamwambia dada, hebu nipe simu yangu mimi niwapigie ndugu zangu. Wewe una kichaa nini? Wewe tusiniambie mimi na kichaa. Wewe dada vipi? Nipe simu yangu au niondoke. Ngoja basi niondoke. Helena akasema nyie hataki mgombane bwana. Mwamba akasema sasa ngoja niondoke, naonekana nyie hamna akili. Basi usiondoke kwanza, ngoja kwanza nikimbie nichukue simu nikupe. Kweli wakakaa hapo. Sasa wanapopeana simu kila mmoja anamuogopa mwenzie. Wewe nipe simu, kila mmoja anamuita mwenzie mwizi. Sasa mwizi hapa ni nani? Tuandike kupitia comment. Basi unaambiwa kwamba alivyochukua simu akamwambia wewe sikiliza, bado pesa ambazo nimtumia dada yako. Mshikaji akacheka akasema milioni 20 unafikiri naweza nikakulipa? Hivi una vimba una kichaa? Yaani mimi kwa siku naingiza 10,000, hata 10,000 yenyewe naweza nisiingize, afu unasema nikupe milioni 20. Mbavu nini? Anarudi zake huku mageto, anakutana na rafiki yake Joshua. Anamwambia Joshua, hebu sikiliza, yule manzi anataka hela yake, sasa inakuwaje? Mshikaji akasema sasa sielewi sasa itakuwaje. Na inaonekana zile hela anazotaka kutuma anataka kuwatumia matapeli, na mimi nimeshagundua. Sasa yule dada akawa analalamika, anasema sasa zile hela ndo nitaka niwatumie wale watu ambao walisema wataniua. Kwa sasa sijui itakuwaje, lazima tumwambie atuletee pesa. Basi unaambiwa kwamba mshikaji leo tena akaitwa. Mwamba akawa anaulizwa, wewe vipi? Pesa zangu ziko wapi bwana? Hebu nipe pesa bwana. Zile pesa kuna watu watakiwa niwatumie. Mshikaji akasema wewe unataka kuwatumia kina nani bwana? Hebu sikiliza. Mimi pesa sina, usifikiri mimi nina kifua, nina mwili, unafikiri nina pesa. Bidada akasema mimi sielewi. Mwamba akasema bwana mimi usinichoshe bwana. Wewe mwenyewe ulikuwa umeshatuma pesa. Sasa mimi kama ulituma pesa mimi sikukuomba. Basi bidada akasema kwa hiyo unataka mamako afe? Hivi wewe una kichaa wewe? Mwamba ikabidi wakae chini wazungumze. Mwamba akaanza kuomba msamaha. Akamwambia dadangu, mimi sina pesa za kukulipa, sijui nikufanyie nini, yani ambacho tutaishiana. Bidada akasema una kichaa wewe, una nini cha kunipa wewe tutaishiana milioni 20? Mwamba akasema sio lazima pesa, hata utu tu binadamu naweza nikakufanyia jambo lolote lile, mimi na wewe tukaishiana. Kwani kuna nini kwani? Bidada akasema bwana wewe una kitu cha kunipa. Ila Mwamba akamwahidi kwamba wewe niambie tu kama kuna kitu mimi nitakupa. Basi mshikaji anakuja kumsimulia rafiki yake Joshua, akamwambia Joshua, sasa inakuwaje mshikaji wangu, yule dada alitenda kweli wema na mimi sasa nitatenda wema gani? Yani hata ajui. Sasa mshikaji akamwambia sasa sikiliza, kwani huyo dada ulisema kuna matapeli wanamtapeli, ukimsaidia je? Maana matapeli wanataka milioni 50. Basi leo tena matapeli wanampigia simu, wanamwambia siku ya kesho tunahitaji pesa, la sivyo tunakuteketeza wewe. Time hizo mshikaji naye anakuja hapa, mpenzi wake. Bidada ametoka tu kumaliza na matapeli, anakuja mpenzi wake hapa Frank. Frank ana sit down hapo na anamwambia mpenzi, una shida gani sasa? Zungumza. Mshikaji akasema nina shida ya milioni 5 hivi. Nataka nikaweke mipango sawa na mimi. Sio kila siku nakuomba tu wewe pesa. Bidada akamwambia bwana, mimi nipo nafuatilia mchongo mwingine hapa. Sina hizo pesa za kukupa. Bidada anafikiria na anampenda mshikaji Frank. Frank akasema, sasa kama una pesa bwana, hebu nipe hata milioni 2 bwana. Sasa leo mshikaji anakuja kumuita huyo askari na anampa mpango kwamba kuna dada anatapeliwa, nitakiwa tuwafuatilie watu wanaomtapeli, mimi nisha wafahamu. Kumbe mshikaji ameshawafahamu wanaotaka kumtapeli Selina. Basi huyo afande akamuitikia akamwambia sawa, niko tayari kwa sababu lengo ni kusaidia jamii. Haya bwana. Huku nako bidada analalamika, kwa hiyo itakuwaje hizo pesa tutawapeje hao? Muda sio mrefu mlango unagongwa. Anaenda kufungua mlango, alikuwa ni mshikaji huyo hapo Daniel. Daniel anafika. Anamwambia wewe Daniel, nini shida? Daniel akasema wewe nimeshajua, yani wewe unatapeliwa, sema tu utumie akili. Bidada akasema unamaanisha nini mimi natapeliwa? Wewe unafikiri mimi simu yako nimekaa nayo, nimewasiliana na watu wanaotaka kukutapeli. Kwa hiyo sasa mimi nimeshawafahamu, mimi nataka nikusaidie utoke kwenye ile janga. Selina, hey, kubali Selina. Hapa rafiki yake Elena akamwambia akubali. Mshikaji akasema ni kila kitu kitakuwa sawa, ila tusema mimi nataka tuishiane na ile milioni 20 yenu, tusiwe tunadaiana. Niwasaidie nyie hiyo milioni 50, tuwakamate hao wahalifu. Bidada akasema ndio, nitakiwa tuwakamate.
Helena akasema sikiza Selina, inatakiwa. Mshikaji akasema yani ni mpango tu, mkifikiria mtaniambia, hao watu tutawakamata dakika 2 tu. Akawa anaondoka zake. Hey, we Selina, kubali. Huku nako sasa tunakutana njemba ambazo zinamsumbuaga bidada. Hizi njemba, kila njemba inatumia laptop yake. Dada alishalizwa zaidi hata milioni 30 na wanataka milioni 50 nyingine. Hawa washikaji wakawa na kiongozi wao hapa. Kiongozi wao akasema sasa sikiliza, mimi mtanipa hela nusu afu nitampelekea bosi. Wana bosi wao sasa sijui bosi wao ni nani. Sasa asubuhi hapa mshikaji anajinyosha ili apige pige zake mswaki, mara anakuta chuma hicho hapo. Oya, wote wanakurupushwa yani. Askari wametimba na wenyewe kucheza mbali. Oh, naambiwa kwamba wote wanakamatwa wanapelekwa lock up. Anaanza kuulizwa moja moja, taja kiongozi wako nani? Usipotaja kiongozi wako tutawaumiza. Hey, jamani kiongozi anaitwa Joshua. Joshua ndo nani? Nani Frenki? Anaitwa Frenki. Sasa huyo Frenki tunamtaka mkatuoneshe anakokaa. Sasa leo hii hapa Frenki amekuja zake kumlalamikia mpenzi. Wewe mpenzi, nimekwambia basi nipe hata 500,000. Anakuja mshikaji anamwambia wewe sikiliza, 500,000 za nini tapeli mkubwa wewe? Wewe ni tapeli. Bidada anasema tapeli nani? Nani? Wewe ni tapeli? Ndio huyo ni tapeli. Na polisi wako nje huko kwa ajili ya kumkamata. Kivipi sasa, mbona tuelewi? Huyo ndo aliyekuwa anatumia watu walitaka kukutapeli. Selina anashtuka. Ndio huyo hapo. Sasa sio muda mrefu askari na wenyewe wanatimba. Anajitambulisha hapa. Naitwa Inspector Kizito, lazima nikutie mbavuni kwa udhulumu, uwizi wa mitandaoni. Basi mshikaji anatabasamu tu, vipi tumeishiana? Mshikaji akasema ndio hivyo, na yeye anapokea simu hapa. Basi yeye anaondoka zake. Hawakumjibu kitu chochote kile mshikaji. Mshikaji anafika hapa anakuta vyombo viko nje. Mshikaji wake Joshua analia. Da, I say, oya kodi tumeshindwa kulipa, mwenye nyumba ametoa vyombo nje. Kwa hiyo kuanzia leo hii nyumba hatutokaa tena. Ndio kama mnavyoona. Yaani sina kwa kuelekea mshikaji wangu. Basi tunaambiwa kwamba mshikaji analia sana. Daniel alikuja huku mjini akapoa kwa mshikaji wake Joshua ili atafute pesa za kumtibia mama yake. Ndio hivyo akaamua kumpigia hapo Selina. Selina, sikiliza, mimi nimefukuzwa huku na sina kwa kwenda. Selina akasema, hebu ngoja kwanza nipe location afu niambie ni wapi mpo. Mshikaji anauliza, hey, vipi amesemaje? Amesema kwamba tumpe location. Basi wanapeleka kwenye geto la mshikaji wao vyombo na wanakuja kubebwa hapa na Selina. Selina anafika anasema, maskini ya Mungu ndio mnaishi huku? Kivipi? Mshikaji akasema hamna, hehe, si unajua tena. Basi wakasema, Selina akasema karibuni nyumbani tukapate chakula cha jioni. Unaambiwa kwamba wakapata na mshikaji akaeleza shida zake, Selina akamwambia utakuwa unakaa hapa. Sasa wakapelekwa huku mageto. Ndio hapa tutakuwa tunakaa. Mshikaji akasema, ya Mungu mengi. Jamani, yani sitaki kuamini yani. Basi unaambiwa kwamba yani hao washikaji ghafla tu wamekuwa matajiri, huwezi kuamini. Acheki picha pale, anapenda sana makalio huyo. Haya bwana. Huku nako bidada anaongea na simu na mama yake, mshikaji anakuja kusema hebu ngoja niongee naye. Sasa mama yake alikuwa anamuuliza mpenzi wake, akamwambia usikilize, njoo niongee naye. Sasa inakaa naogopa. Sasa Selina akasema, hebu ngoja mimi naongea na mama au chukua basi. Mshikaji akaongea, mama. Kumbuka alikuwa anaongeaga naye kipindi wakati ana simu ya Selina, anajitambulisha kama mpenzi wake. Mama, Selina anashangaa. Mama anasema, oh mkwe vipi, unaendeleaje huko? Mama, mimi sisi tuko salama tu na mpenzi wangu, mambo yako sawa. Basi Selina anapata moyo, anaamua kwenda zake chumbani. Mshikaji anaongea na simu na wanaelewana na mama mkwe wake. Mama mkwe wake anasema uje kunitembelea bwana. Sawa mama, mimi nitakuja wiki ijayo. Yaani wiki ijayo tu haipiti, mimi nimefika hapo kijijini. Sawa mama. Mama. Mama huyo, aise mama. Nakupenda sana mama. Basi amaliza kuongea na simu anakuja kumpoza huku. Bidada analia kwa sababu mpenzi wake ndo alikuwa anamdhulumu. Siku nazo zikawa zinaenda, mshikaji anampa vitu na leo hii hapa bidada amemnunulia zawadi, na hapo unaambiwa kwamba Joshua maisha yamebadilika, na unaambiwa kwamba dada anamletea zawadi. Sasa zawadi yenyewe nini? Ilikuwa nguo. Mshikaji amewaka kinoma, na mshikaji kuanzia leo ndo anachukua cheo cha ule mshikaji, na yeye ndo anakuwa meneja wa kampuni la udada ambalo analiongoza. Basi bidada akawa anasema, da aisee, nashukuru sana maana umeweza kunisaidia. Yani ameweza kunisaidia sana. Basi bidada naye anamwambia kwamba umempenda. Umempenda? Akamwambia ndio, nashukuru sana rafiki yangu ulinisaidia na mshikaji tumetokea kupendana. Huku nako mshikaji anamsifia sana rafiki yake, akamwambia da, rafiki yangu nimebadilisha maisha. Wiki ijayo nimepata geto lingine, kwa nimepata na kazi nyingine. Unaambiwa kwamba leo hii mwamba anakuja kumsifia dada na kumpa pongezi kwa kumtafutia rafiki yake kazi. Basi unaambiwa kwamba hawa wanaingia kwenye mahusiano na anakuwa wapenzi kabisa. Mwisho wa siku dada tajiri anatokea kumpenda kijana maskini ambaye alikuwa hana hata mwelekeo. Na kule familia ya mshikaji tayari wameshamalizana naye, wamewajengea hadi nyumba ise. Unaambiwa kwamba huyu dada hana roho mbaya kinoma noma. Na namwambia Kuanzia leo mimi na wewe hatutokuja kutengana mpaka kifo kitakapotutenganisha. Hawa wawili mwisho wa siku wanafunga harusi na ndo nakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa. Oya, drop comment yako, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tera story wako, naitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe hii channel, bado hujachelewa mwanetu. Fanya kitendo cha kusubscribe, kulike, kucomment, utakuwa ukitisha ile kinoma noma. Bye bye.